Nimekutana na ndugu zangu na ndio kwa anasema duniani, lakini nimefurahia hii familia. Sasa imekuwaje kuona toka kwa mnaimba na mnaumwa mnacheza wakati mmezoea hiyo taratibu? Nimefurahi ikiwa kana ofisini naona mnacheza, kwa kweli wapige makofi. Ni wageni. Lakini nafundisha kila siku, adui wako wa leo, rafiki wako wa kesho. Ni heri upoteze hela, usipoteze mwanadamu. Umpende ila usimwamini, umwamini Yesu tu. Sasa hao wamekuja ofisini, angalia nikuonyeshe mfano. Hawa watu hawanijui, wametoka Muleba huko wamekuja Mtume Wilbard Mpapi, tunaumwa na nini, lakini wanaingia ofisini, mimi roho ramani inakuja, niko Muleba immigration 92 90, wewe sio wapi, toa macho 90, niko Muleba pale immigration. Hawa ndio matajiri wa Muleba, tunaenda kukopa pale kama, lakini hatukumbuki. Kwa mfano wewe mama Muleba Chadema, simama, au mwajua eh? Lazima mjuane.
Nimewajua ni watu wa nyumbani.
Sasa ni wewe ndio mhubiri wa Mpapi, wote mmekutana hapa
Hapana, ila walipokuja jana nilikaa na mzee huyu kaongea moja mbili tatu, na asubuhi nikuja kumsalimia, lakini nikamwambia utaratibu unaendelea.
kwamba na mimi nilikuja niko hivi leo nakimbia uwanja mzima, sifa na utukufu wa Mungu aliye hai. Sasa ukiangalia ninachoongelea ni mwaka 92. Mimi nimetoka 92 Muleba kwenda Malawi miaka hiyo 93, lakini leo tunakutana madhabahu hii na waoji mpaka wanabaki naambia wewe si ndio Kiabona ulikuwa unapika kwa miaka hiyo, una mdogo wake anaitwa hivi na hivi. Sasa kama tulikuwa tumetendeana mabaya, leo tunakutana. Wewe na waomba wanadamu, poteza hela milioni, usipoteze mwanadamu. Kesho jui mwenye nyumba leo, kesho mpangaji, mpangaji leo, kesho mwenye nyumba, maskini leo, kesho tajiri, mwenye gari leo, kesho labda anapangisha. Haleluya. Wewe unasema unaumwa nini?
Mimi nimepotezwa kwenye, nasikia naumwa kifua kwa ndani.
Mbona kama niko kule mzee? Mungu ananiambia kwa kumchezea Mungu nimeshachukua. Kwani ulipokuja asubuhi ukaingia kutoka na kuchezea Mungu iko vile vile. Hebu nisikilize kwanza. Mimi Mungu ameniambia kwamba huyu mzee amenichezea mno, ni mtoto wa Daudi. Samueli wa pili sura ya 6. Nasema nimeshachukua ugonjwa yako.
Imepungua kidogo.
Hapana, mzee, kagua vizuri. Kagua kwa sababu wewe ofisini umekuja hivi na mama, si ndio? Mama, sasa umekuja hivi. Zimekuja hivi na mama hivi.
Ndiyo, ndiyo.
Eh? Alikuwa anaweza kucheza yule mzee. Nasema alikuwa anaweza kucheza kama alikuwa anacheza hivi.
Hapana.
Lakini hebu jisikize tena. Unasikiaje baba?
Afadhali.
Ndio. Kwa kumchezea Mungu, Bwana akakuponye. Asante Roho Mtakatifu. Asante Bwana Yesu kwa uponyaji wako. In Jesus name. Asante Baba. Bye bye. Bye bye maumivu na mikosi na mauti kwa jina la Yesu wa Nazareti. Asante Yesu. Aya, ndio mzee tena. Jisikilize mwili wako umo. Fanya hivi. Unasikia nini hapa?
Afadhali.
Bado sikia shida? Bado sikia shida tena?
Shida ipo kidogo kwa mbali.
Wapi? Mshikilie. Shikilia mzee. In the name of Jesus. By blood of Jesus, takasika, moyo pona. Ni valve baba, valve moja inapitisha damu vibaya ambayo Yesu anaenda kuweka nyingine sasa hivi. Asante Baba. Asante Baba. In Jesus name.
Binya, binya, sikia mwili wako. Una shida tena mzee? Hapana. Yesu amekuponya.
Shangilie Mungu aliye hai.
In the mighty name of Jesus, come out. Pokea uponyaji. Asante Yesu. Pokea uponyaji. Asante Yesu. Baba, mbona mama ukiangalia mapafu mama, yeye alikuwa anauma kuliko wewe. Kwa taarifa yako, mama ni mgonjwa kuliko wewe, lakini Kristo anamponya.
Ndio. Ndio. Asante Yesu.
Jesus. Yeye alichukua magonjwa yetu na madhaifu yetu. Bwana kwa kuchezea ulivyokuchezea uzao wa Daudi yabebe yote mateso yao. Be free. Simama mwenyewe. Simama mwenyewe. Amka, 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 amka. Asante Yesu. Haya, simama. Simama, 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 simama.
Tumshangilie Mungu aliye hai.
Niangalie. Big bye. Come out. Asante Yesu. Bye bye. Kuanzia leo madhaifu msalabani na magonjwa msalabani. Kwa yenye nguvu jina la Yesu. Bye bye. In Jesus name. Mwamshe mama. Simama, sema asante Bwana Yesu. Jisikilize mama. Ruka, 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 ruka mwili wako usikie tena. Ruka tena, kimbia. Niangalie. Asante Yesu. Haya, niangalie. Kimbia nenda. Chomoka kama uko mrefu unaenda.
Mpe Mungu sifa na utukufu.
Rudi. Rudi mama, rudi.
Mama aliyekuwa na udhaifu wa mwili sasa anakimbia. Tumshangilie Mungu.
Ulisema una ganzi.
Kwenye vidole kama kuna misumari, kwenye vidole kama kuna misumari inachoma.
Na? Tafuta kote weka huko. Sio kwa na ganzi vidole yako. Sasa fanya hivi usikie. Ganzi nasikia tena? Tafuta. Na? Huku vimeisha. Nipe mkono. Hongera kwa kumchezea Mungu. Asante mama. Haya, fanya tena.
Amin.
Imo tena?
Kwa mbali.
Kakisha kote utamchezea tena Mungu. Kaba kimo kadogo mama jamani. Sasa mnaona mmeshapata tena Muleba, mkae leo hakuna ataweka tiles kule. Ah, ndio imebaki mama. Pale ndio ataweka kule.
Mpe Mungu sifa.
Haya, kutoka.
Huu wa kulia.
Njoo. Unashindwa kukunja. Bye bye. Anasema atamchezea Mungu na ataweka paving in Jesus name. Asante Yesu. Angalia, fanya hivi. Kai moja. Kai.
Kabisa.
Mshangilie Mungu aliye hai.
Tupe. Tupe. Kila waliokaa hapo wote mnafanya vitu ya nani tu ya kanisa. Haya. Wewe ni mgeni leo tu, lakini kuna wazee umewazidi, kuna vijana umewazidi. Kadri ulivyofurahi na biashara yako mzee ifurahi. Mama.
Malengo